Ache hizi kiki za kipumbavu. Umeona, hazikupeleki popote, zitakuja kukukwamisha sehemu, kwa sababu haya maisha sio siku zote utakuwa msanii. Kuna siku utahitaji kuwa mama, kuna siku utaolewa. Mama mkwe ataingia mtandaoni, atakuta pale picha zako zisizokuwa na maadili, atakuta sijui umefumaniwa na mume wa mtu. Hizi makikikiki hizi tunazozifanya ni ushamba. Wenzetu wa umeshaona Celine Dion anatembelea kiki, sijui Mariah Carey, umeona Whitney Houston. Imba, fanya kazi yako. We kama ni msanii, fanya kazi yako, kazi yako iende viral yenyewe. Yani kuwa na kipaji. Ona yule pale Alikiba ana kiki gani? Lakini kwenye kuimba mpe mic uone. Yule pale Barnaba. They don't do this kick shit. Umeona ni ulimbukeni tu na upumbavu ambapo ni umajinuni unakwambia. Kwa hiyo unafanya kick lakini baadaye inakuja inakufelisha kwa sababu unaonekana mtu wa hovyo kabisa. Yani kati ya wale vijana wa hovyo tulionao Tanzania na wewe unakuwepo mmoja wapo. Kwa hiyo unakuwa mtu wa hovyo. Alafu end of the day watoto wako wakija kukudharau unaanza kulia, oh, kwa nini watoto wangu hawaniheshimu? Kutokana hauna legacy. Ulikuwa unafanya makiki, unatoka sijui na waume za watu, mara sijui unatembea nusu utupu, lakini end of the day haiwezi kukusaidia wewe, sababu kuna maisha baada ya sanaa. Yaani kuna usanii alafu nyumbani wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa mtu, wewe ni mama, wewe ni dada, unawaibisha familia yako. Unakuta kuna watu wengine ni ndugu za wasanii lakini they can't even just introduce.